Karibu katika makala fupi inamwelezea mwanadiplomasia mahiri nchini, marehemu Balozi Augustine Mahiga, ambaye mpaka mauti yanamkuta alikuwa ni waziri wa Katiba na Sheria. Awali Balozi Mahiga alikuwa akihudumu katika Wizara ya Mambo ya Nje kama waziri wa mambo ya nje. Balozi Mahiga alisimamiwa kupanuliwa na kuongezeka kwa ushiriki wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, yaani TPDF, katika vikosi vya ulinzi wa amani vya Umoja wa Mataifa. Na pia Balozi Mahiga alikuwa mwenyekiti mwenza katika kuunda chombo muhimu sana cha Umoja wa Mataifa cha kukuza amani katika nchi zenye migogoro, chombo kinachoitwa Peace Building Commission. Chombo hiki kilianzishwa mwaka 2015 kama chombo maalum cha kuishauri Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu migogoro mahali popote pale duniani, na Balozi Mahiga ndiye aliyekuwa mwenyekiti mwenza katika kuanzisha chombo hicho. Ni vyema pia tukakumbuka kuwa Balozi Mahiga alikuwa chachu katika kubadilisha dhana ya kulinda amani ya Umoja wa Mataifa iliyokuwa inatawala kwa wakati huo kutoka kwa vikosi vya kusimamia utekelezaji wa amani hadi vikosi vinavyoweza kupambana na kudhibiti vikosi vinavyovunja amani. Kilikuwa ni kitu kikubwa sana ambacho mwishoni kilisababisha kuvunjwa au kupigwa kwa kile kikundi cha M23 nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania lilifanya kazi kubwa ya kupongezwa na ya kutiliwa mfano ulimwenguni. Huyo ndiyo marehemu Balozi mwanadiplomasia Augustine Mahiga na chachu yake katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na kuviweka na kulifanya jeshi lenye kung'ara katika jukumu la ulinzi wa amani.